Naam, Dr. Mwenyezi Mungu atubariki. Ni kwamba haraka haraka swali la mwisho Abu Bilal naona hayupo tena, labda Abdul Karim ndio yuko anaomba mkono, anaweza akawa ndio Abdul Hashim mwenyewe kama sikukosea, kwa sababu Abdul Karim ndio jina ambayo mimi naelewa maarufu. Karibu kaka, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, samahani sana kwa juu mwanzo niliingia na simu ya mtoto ikawa imefika saa ya sala ikabidi nianze
Ah, okay, Abu Bilal, sawa sawa.
sasa hivi ndio tumeshuka nikasema acha nione kama mkingaliki nani hii. Mimi labda nitakuwa maswali ni kama vile acha niache kwa juu naona saa zinaenda. Labda ninaweza nikachukua kama swala ni moja alafu nikatoa nyingine ni kama vile maoni yangu kuhusu hizi Zoom. Kwanza nasema kwa hii ya nani ya ukafiri. Unajua kuna vitu vimoja Sheikh ameeleza kwa kirefu, nilikuwa si hata kama sikufuata sana, lakini kuna vitu vimoja vimoja mtu anatenda labda kwa kujua, na labda hivyo vitu vikawa ni vitu vinaendekana labda na ukafiri, ima labda kaambiwa, lakini kama gisa amesema pakatoka kama vile maoni vile vile ya mtu kufatana jinsi yeye anaelewa. Mathalan chenye nataka kuuliza ni kama vile unaona hapa penye tuko kwa juu ni hii mitihani mingi sana kwa sisi wenye tuko hapa ni yenye labda inatu mingi natukutana hapa labda kwa kule nyumbani hakuna. Kwa mfano mnajua kama vile tunapataga mabarua nyumbani. Katika hayo mabarua wanatuambia eti wala mnajua kama vile hapa watu wako wanakufa na nani na makansa wala nini. Sasa tulikuwa tunataka tujazie hii karatasi, tunakupa mpaka mwezi wa 7. Ukifa roho yako tuitoe, ama maini tuyatoe, ama mafigo tuyatoe, ili tuweze kutibu wengine wagonjwa. Sasa unakutana labda mtu Muislamu anavijaza labda na kwa kuto kujua, ama labda wanakuwa walimwambia, ama labda analeta na kama jinsi nani Sheikh ametuambia analeta na yeye ile explication zake, unakutana na saini hiyo vitu, na kweli ukivisaini kifika ukiondoka wanavitoa. Sasa hapa ndio niko nasema hapo utakuwa ule ukafiri hapo unaingia hemo ndani, na kama labda ukafiri unaingia hemo, hukumu yake ni ya wapi? Kwa juu kwa kusojua mimi kama vile mtu hakusoma dini, mimi nakuwa nawaza kama vile kugusi kitu chochote kwenye mwili kwa mwili wenye Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuumba, halafu ukatransform ama ukataka kufanyisha kitu kingine, kuchezea vitu vingine, kwangu nawaza kama vile ni haramu.
Naam.
Lakini hapo nawaza nyinyi mashehe ndio mlibukua sana, mtaniweka na hii sawa sawa. Kwa kuwa tunaambiwa hata wale wenye wanatafuta eti wajigeuze uso wafanye hivi na nini kama ni haramu. Sasa seuze mtu mwenye anakamata mwili wake wa nani hii wachukue kiungo sijui aende kufanya hivi na hivi. Hilo ni moja, ni hapo nitasimamia kwanza hapo.
La, suala ili tuseme kwa ufupi, swala la kujitolea viungo vya mwili, hili masala walilizungumzia wanachuoni katika Almanhaj au katika nani hii Mujamma Alfiqh Alislami, yani wanazuoni wa sasa. Je, inaweza mtu akajitolea katika kiungo chake? Mfano akasema mimi ndugu yangu nimpe figo lake au nimpe figo langu, figo lake limesimama nimpe. Baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba hiyo inajuzu pakiwa kuna maslaha, kuna faida ambayo iko, akasema hakuna makosa, mtu unaweza ukampa figo lako au unaweza kumpa kiungo chako kile ambacho wewe mwenyewe hakitakuletea madhara. Ikiwa kwamba mathalan mimi nitatoa kitu alafu madhara yakanijia mimi tena makubwa, la iwapo nitampa figo limoja nitaendelea kuishi pamoja na ubovu, naweza nikampa. Kwa hiyo watu, kitu ambacho niliona wanazuoni wengi wamekataza ni kusema kuuzisha viungo ili viungo, kwa sababu kama viungo sio milki yako wewe, ni milki ya Mwenyezi Mungu kama ulivyosema, ni milki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuuzisha, mimi unafanya biashara ya viungo vyako, hii ni haramu. Lakini kujitolea, kuna baadhi ya ahlul wamesema kwamba hilo linaruhusiwa. Huyo ndo wangu. Nimeona katika nani, kama sikukosea, nimeona kuna shekhe wangu Sheikh Ahmad Mugweza, Sheikh Tembo, nimeona mtu kama yeye, na yeye ndo mtu wa fiqh, yeye aweke wazi. Wallahu ta'ala alam.
Na Sheikh Ahmed Mugwiza Ameomba ruhusa na vile vile usiku umekuwa mwingi, akafika naomba ruhusa kusema aende akapumzike.
Allah.
Ungemalizia malizia doktor katika.
Nimechelewa sana kabisa. Naona kabisa ndio nilikuwa napenda kusema hayo, na pengine labda tutacheza tena, pengine tukipata hilo inshallah tutaweza tukauliza yale, tukafuata tukapata tuka nani baadaye biiznillah taala. Lakini nachokijua ni kwamba inawezekana mtu ukampa mtu zawadi, ukajitolea kiungo chako kumpa ndugu yako, sio tu kinawezekana. Wallahu taala alam. Sheikh, tufanye tumalize, tumechoka. Naam akhi, nadhani nimemalizia hapo.